Hapa nimekuja na haya mawili, au niseme jiwe moja ndege wawili. Nimekuja kama mshenga, nimekuja kama muoaji. Nimezunguluka zunguluka huko mtaani. Nimezunguluka zunguluka huko mtaani, nikaja nikatua kwenye paa lako hapa.
Eh? Habari, mbona habari mimi sijamuelewa vizuri. Unajua ananichanganya mimi eh?
Hamna.
Eh, baba pasua. Pasua.
Mimi namshangaa kweli.
Eti yeye amekuja kama mshenga.
Alafu naye mwenyewe.
Yeye
Sijaona mimi tangu nizaliwe.
Baba, nimeamua kufanya hivi kwa sababu sijataka usumbufu.
Ndio.
Nianze kuwasumbua watu. Unajua siku hizi kila kitu dili. Unaweza ukamtafuta mshenga, issue ikawa kama shilingi 10,000 20,000, akakwambia laki, 50,000.
Anataka kuweka chaji.
Ndio maana nikaona kwa sababu muoaji mimi. Kwa nini nisiwe mshenga mimi mwenyewe? Na shughuli nitaiendesha mimi mwenyewe. Hata huyo msichana nikimwona nitaenda kukaa naye mimi mwenyewe. Kwenye matatizo nitakuwa na matatizo nitatatua mimi mwenyewe.
Wewe bwana mdogo umetumia shortcut.
Nimetumia shortcut
Okay. Kiukweli haiwezekani, lakini shortcut itawezekana.
Lakini inawezekana. Inawezekana. Yeye mwenyewe kama yeye kuamua kwamba mimi nataka kwenda kuoa. Na kama nimeamua kwenda kuoa mimi mwenyewe ndo nitakwenda kukabili mambo yote. Kwa hiyo yeye amekuja kama mwenyewe ndo anataka kuoa.
Ndio.
Kwa hiyo ushenga yeye kaona anaogopa kumpa mtu mwingine cha juu, hujui.
Pamoja na hayo kuna ile kugombana mke na mume ndani ya nyumba. Sasa wakishagombana lazima mshenga akaitwe asuluhishe lile swala.
Ndio. Ndio.
Sasa mshenga yeye, mume yeye, swala atasuluhisha nani?
Lakini ataitwa ngoja kwanza bwana Pasua. Kwa sababu huyu atapokuja hivi, kwani pamoja naye siku ya kuja kuoa haji na ndugu zake? Si atakuja na baba yake, atakuja na ndugu zake, atakuja na rafiki yake. Hata siku ya kumwacha talaka, akitaka kutoa talaka, ndio hapo tutapokutana na ndugu zake, ndio watakuwa hao wa mashahidi.
Baba mshenga si ndo nitakuwepo mimi hapo hapo. Mimi hapa nikigombana mke wangu najiita mimi mshenga namaliza.
Anyway, tusiende mbali sana. Sawa, wewe huyo mchumba ulimuona wapi? Au unataka kuoa mke wangu?
Sio.
Ndio, lazima akuulize.
Nimemuona binti yako wewe.
Mimi huyu.
Tumekutana tu kwa baada ya kuulizia ulizia na nikajua kwamba yule mwanamke anaitwa
Wewe unamjua? Zinduna kabisa unamjua.
Nikimwona hivi namjua.
Na mshawahi kukutana sehemu?
Ugeni wako huu.
Kukutana ile rasmi kukaa baada dakika 10 dakika 20. Unajua kwa mtoto wa kike na wa kiume nyingi sana. Sijawahi.
Nyinyi vijana nyinyi mna problem, mna matatizo. Huenda mshakutana kutana huko katika milososo kumzingo, yeye mshamalizana kila kitu tena, kakwambia basi peleka barua kwa mzee.
Mna mzee, ndio maana sijachukua sheria mkononi, nikaona bora nije moja kwa moja kwa wazee.
Hamjatesti maisha nyinyi?
Sijatesti maisha hata kidogo.
Haya.
Kweli kabisa.
Yameisha basi. Mama Zinduna. Mama Zinduna. Hebu njoo na mwanao kwanza.
Baba, sijui unaweza kupokea kabisa.
Kweli maana kama hiki. Kwa hiyo hii ni barua kila kitu.
Hiyo barua na kila kitu nimemaliza humo.
Basi sawa, hii tena haina tatizo.
Kama iko pale tuachie.
Hapa. Tumaliza mambo yote yamezungumza.
Umemaliza kabisa humo.
Mna milioni kadhaa? Sasa toe pita njoo kae kwa huko. Wewe kwa kae shemeji yako.
Kashi. Ndio shemeji. Karibu. Karibu sana.
Oh yeah. Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Shikamoo.
Marhaba baba, jambo. Haya. Vipi hali?
Salama, maana leo nilipofika hapa na bwana mazungumzo yamenoga. Sasa hata kusalimiana. Zinduna, ujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Zinduna. Yaani wewe usitie pressure wala usitie shida. Mimi na wewe tutaongea kiutu uzima. Kuhusu swala hili. Haya. Bwana mkubwa umemuona?
Nimemuona Zinduna.
Umemuona?
Nimemuona kabisa huyu hapa.
Maana tena sije tena kesho, maana hapo jicho kwa jicho, ana kwa ana, jino kwa jino hapo.
Ndio maana yake.
Bwana.
Haya mwanangu Zinduna na umemuona Shalo? Umemuona? Umeona maisha hayo? Hebu mtasimini kwanza, umemuona mama? Na wewe tena kesho kutana na Shalo. Kanizingua na nini haya, sitaki tabia hiyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Mama Zinduna tumekuweka njia panda, lakini mimi na wewe tutaongea kama wazazi. Ila ukiona mchele umemwagika bahati mbaya ujue kuku wa kienyeji ndio ananyemelea.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Maanake nashangaa naona mmenyeka.
Shemeji.
Naona bwana. Kwa la msingi ni hilo, basi tena nyinyi nyanyukeni nendeni. Kitachojiri baadaye tutawaambia.
Ila baba hatujaelewa hapo, unajua eh?
Kwa nini?
Hatujaelewa.
Utaelewa tu. Kwani dalili ya mvua si mawingu mwanangu? Utaelewa mama, usina wasiwasi.
Utaelewa Zinduna. Shemeji.
Naona angu kafurahi mpaka jino la
Na haina tatizo.
Ana furaha sana. Haya. Twende.
Haya, nendeni bwana.
Nini?
Nendeni.
Baba Sua.
Haki ya Mungu. Maana yake bwana kuelewa na kwa wagumu kweli. Hasa bwana Gonge. Ndio. Hapo lazima tumalize. Bwana mdogo. Ah, bwana wewe, usishangae tena namna hiyo. Sisi bwana.
Haya, kwa naangalia wadhamini wetu baba.
Utalema shingo bwana mdogo wewe. Sasa bwana mkubwa, tuko faraga kidogo, hebu njoo. Tuko faraga kidogo.
Haya, hamna shida. Asante sana.
Njoo bwana.
Ndio. Ndio.
Mipangilio hii yote mimi na wewe yanatuhusu, sawa?
Najua. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Ehe. Chako changu, changu chako.
Ndio, ndio.
Sawa bwana. Mimi na wewe kama uji na mtoto.
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo bwana mkubwa tumshirikishe kwenye swala lake. Je, na wewe inawezekana?
Inawezekana. Hakuwezekana, inawezekana.
Iko sawa.
Iko sawa. Inawezekana. Baba sio una matatizo eh.
Mimi nakuaminia.
Asante sana. Ni kweli lakini mambo haya bana kama uyazungumze kwa kina.
Sasa bwana mdogo, sisi bwana tumekukubalia kwamba tuko naye pamoja na ndio maana tukakaa confidential. Sawa? Ila cha msingi huo tuachie contact zako, yani namba za simu, halafu tutakujulisha lini ufate majibu yako.
Sawa sawa.
Tumeelewana baba?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tuko pamoja?
Nashukuru sana.
Okay.
Mpe simu.
Sasa simu wewe kila kitu mimi ndugu yangu. Wewe chukua namba zake.
Basi basi.
Maana udugu kitu gani?
Ni kweli udugu kufaana.
Ah. Wewe kila kitu mie kila kitu wewe.
Bana, sawa.
Andika namba za uhakika baba.
Ndio.
Haya.
Isitokee tena plate namba ya gari huko, sawa?
Hii yenyewe hii hapa. Hii hapa masaa 24 kama zahanati mkinipigia mnanipata.
Ah, mwisho 54.
Haya.
Ah, okay. Sisema.
Asante sana baba.
Kweli
Haya bwana, karibu ndugu yangu.
Haya baba. Haya mzee wangu. Haya.
Malitini. Asante.
Mali ti. Oh, nachukua viatu tena hivi. Yaani na furaha tunachanganyikiwa kabisa.
Ndio maana yake.
Ana hilo jambo zuri ama ufurahie.
Haya, nashukuru jamani.
Haya, sasa bwana tunaendelea na mada yetu.
Ndio.
Hapa kijijini hakuna shamba la nini? La mifenesi.
Ndio.
Mifenesi najiotea yenyewe kwa yenyewe. Tufanye mpango tulime shamba la mifenesi. Umeelewa eh? Tembea pote huwezi kukuta shamba la mifenesi kusema kwamba kuna mtu kalima shamba la mifenesi.
Ndio.
Unajua bwana Martini, yani mimi mpaka sasa hivi hili swala bado mimi sijaliamini kabisa. Yaani kama mimi kweli kule mambo yameenda sawa kweli.
Wewe unaniamini mimi au niamini?
Nakuamini.
Sasa.
Na ndio maana nikakuchagua ndugu yangu.
Sasa nilivyoenda pale, yani mimi sikutaka maneno yoyote.
Da.
Nile bwana, nilioka pale mimi nikamwaga mpunga mezani pa tumekuja kutoa posa.
Du.
Baba kufungua yule nakwambia kapagawa. Nikasema bwana Mkwecha nataka kuja kuoa hapa.
Acha bwana. Nikafurahi eh.
Yani nakwambia jino la 34 lote nje. Kwa sababu nilipotoka hivi nimefika hapo dukani kwa Mangi.
Kaona yes.
Nikachukua mimi barua nikaanza kuliandika.
Barua mpya.
Mpya. Nikatia pale kwenye bahasha yangu, nikatia na ule mpunga hapo nilipokuwa mimi na roho safi. Zile hela ambazo umenipa sijachukua hata shilingi 10.
Haki ya Mungu.
Nimezipeleka vile vile kama zilivyo.
Basi hivyo ndivyo inavyotakikana. Mimi ndo maana rafiki yangu wewe nakukubali na ndo maana nikateua ndugu yangu wewe ndio unatakiwa uwe mshenga.
Uzuri wake sasa. Siku mbili tatu hizi hapa. Wamesema kwamba watanipigia simu kwa ajili ya kwenda kuchukua majibu. Sasa kama swala kwenda kufuatilia majibu ambalo kwamba bwana uje kuchukua hiyo barua na majibu pale yanatoka, wewe unapewa tarehe kwenda kuoa.
Naam.
Sio vizuri.
Basi hilo ni jambo rahisi hilo.
Sasa mimi hapa kipindi hichi wiki mbili tatu hizi natakiwa mimi niwe na hela hela kidogo. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Maana yule bwana mkubwa pale baba mkwe huyo, baba mkwe wako nishazoeana naye. Na mimi si unajua tena mtu wa story.
Naam.
Tia sana story yani.
Wewe nakukubali. Wewe bara.
Sasa unaweza ukakutana naye hivi tena nataka kupiga mzinga ile shilingi ngapi nini, unaona unamtoa tu imadi kumlegeza legeza. Si unajua bwana unampiga blasha mafuta taa tu ili mradi sisi hapa tupate cha kwetu, baadaye watajijua wenyewe na maisha yao.
Wewe Martini, swala la pesa ili mradi tu wewe ufanikishe swala langu. Ndio maana mimi nikakuteua.
Hilo ndio jambo la msingi.
Sawa sawa.
Na mimi naona kitu kibaya sana kama nikikufuatafuata kila muda, bwana nige shilingi 5,000, nige shilingi 10,000. Hii inakuwa sio vizuri. Wenyewe wanakwambia kabisa ndondondo na bandu bandu.
Si chululu. Kumaliza gogo.
Sasa kila siku kinegea 5,000 na 10,000 hela zinaisha haraka.
Lakini ukiangalia bwana ile fungu bwana hapa wiki mbili unatembea nazo tu bwana, ukikutana nao unamaliza.
Maneno adimu haya. Wewe ndugu yangu bwana. Tupate jiko lile tuoe.
Sema sasa hivi naye kidogo unakuwa ile sop sop yani.
Niwe na sabuni nyingi.
Sio uwe na sabuni nyingi bwana, usikilimishe tu kwa sababu soap unajua sabuni. Chora vizuri. Soap soap bwana, unatakiwa uwe mtanashati. Wewe unapendeza pendeza, hata mtu akikuona hivi kabisa unaonekana yule sasa ni gentleman.
Yes.
Yule pale ni mtanashati, mtu ambaye mwanaume mwenye kujielewa, mwenye kazi yake, ni mtanashati yule.
Ndio.
Sijui ushanielewa vizuri. Kwa sababu pale sijapindisha ujue.
Basi mimi
Nimesema kabisa bwana, Mkweche Mwarabu.
ndio mimi.
Ukoo wa kifalme huu, usema tu yeye tu kwa sababu matatizo yake ndio yupo huko, lakini kusema ufuatilie kiundani kabisa ni wale masultani.
Naam. Basi mimi hata mjini naweza nikakuagiza ukanichukulia vinguo kidogo mjini.
Wewe mimi si ndo mjanja wako. Lete hela. Lete hela sasa wako lazima nini?
Hela ukiwa nazo unajisikia kutoa toa tu, unapoambiwa toa hela, unatoa toa hela, kutoa toa hela sijui kwa nini ukiwa na hela.
Toa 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 toa. Kweli kweli kabisa.
Ukiwa na hela unajisikia kutoa toa. Hizo hapo utahesabu mwenyewe.
Naenda kukuchukulia nguo za maana baba. Naenda kukuchukulia t-shirt. Ushaona bwana?
Au sio?
Kuna t-shirt fulani hizo.
Hivi t-shirt na fulana ni tofauti.
Kuna t-shirt, kuna fulana, alafu kuna shirt.
Fulana yenye vifungo au t-shirt ndio kama hii? T-shirt yenye vifungo au
T-shirt sio yenye vifungo. T-shirt ni fulana ambayo ina round.
fulana? Ndio hii. Hii ni fulana t-shirt.
Hii t-shirt ina round.
Aha.
Fulana yenyewe ina maraparapa hivi. Ina kama hivi.
Malaba skanda mbili baba.
Kama hivi marapa hayo hayo. Tunaona bwana, kuna buti moja nataka kukuchukulia hilo la maana, wewe lazima upendeze, la kuchumpa hilo.
Lipi? La kuchumpa? So hili wanaolisifia mpaka na nyimbo.
Ndio hilo hilo sasa.
La kuchumpa, upalama.
La kupala ba, ndio hilo hilo. Naenda kukuchukulia sasa mimi hilo.
Alafu wewe mjanja mjanja wewe.
Wewe mimi mjanja sana wewe. Yaani hata sungula yenyewe ujanja nimwagia mimi hapa. Wewe usijali wala nini baba.
Kwenye sifa zingine ndio naweza nisikupe hela. Ninaona kama unanionea soba.
Basi
Sasa ananizimia. Sawa sawa. Nashukuru.
Basi baadaye bwana.
Haina shida bwana.
Haya haya.
Sawa. Fanya hivyo bwana Martini bwana. Haya baba. Sawa.
Mwanangu nisikize kwa makini. Wale yule mgeni alokuja umemuona? Unamjua yule?
Kiukweli mama simfahamu, huwa napishana naye tu njiani.
Kweli? Hujawahi hata kuongea naye njiani? Sasa yule babako ameniita akanieleza vizuri, maanake pale ni kweli ametuweka njia panda. Sasa nisikilize, baba yako alivyoniita ndani amenieleza maneno ya kuhusu yule baba. Anaambia mke wangu nisikilize, maneno yaliyokuwa pale ni ya posa ya mtoto wetu, yani wewe
Mama na wewe.
unataka kuolewa na yule baba. Kwa hiyo akanambia kana mtoto wako umuulize kuwa amekubali kuolewa au vipi. Sasa nakuuliza swali, umekubali? Alafu tutaendelea nikwambie nini mwanangu.
Nimekubali.
Umekubali? Nashukuru mwanangu kwa hilo ulilonijibu, kwa sababu dunia ya sasa hivi wasichana wanahangaika mjini. Kila msichana anataka kuolewa, wengine wanahangaika kwa waganga, anataka kuolewa, hakuna waume wa kuoa, waume wa kuingiza toa, ingiza toa. Lakini mwanangu, bado umekubali kuolewa, mimi nimefurahi. Na baba yako hata nikimjibu atafurahi mwanangu. Ila nashukuru jambo moja, nimekulea vizuri tu mwanangu. Nimekulea vizuri, maadili mazuri, kila kitu kizuri. Lakini walianza haya mambo mabibi na mabibi na mababu, tukaja sisi wazazi wenu. Kwa hiyo ni lazima mtu unapokuwa msichana lazima uolewe, na mwanamke kuolewa ni stara, sio sawa na kuwa hujaolewa unahangaika. Lakini unapokuwa na mume wako mwanangu, ni stara kubwa kwako, utaonekana yule wazazi wake wana heshima na yeye mtoto ana heshima. La msingi tu mwanangu, hapa nitaka nikufanyie jambo la maana na nikwambie mimi kuanzia leo nakutafutia masomo. Na masomo siwatafuti, masomo nitakupa wewe Nyota Waziri, Salma Kesi, Soda na Ali. Hao watu hao wakikuweka ndani, usipowasikiliza na wao wanakudharau, lakini ukikaa nao kwa makini masomo wao mwanangu utazidi nilivyokulea mimi na baba yako. Na ukienda sikia mafundo ya masomo zako kina Nyota, Sodana, Salma Kesi, mwanangu najua utaenda kuishi kwa mume bila matatizo.
Na kuahidi mamangu, nitafata vile ambavyo unataka wewe. Sitokutia aibu.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana. Yaani mwanangu, sijui nifanye nini hapa. Yaani hiyo raha nilokuwa nayo naona kama harusi ndio sasa hivi. Kwa sababu kwanza umeniambia maneno mazuri, kwanza umemkubali mume, pili umesema huwezi kuvuruga ndoa yako. Maanake kuvuruga ndoa yako nini? Kufanya mapenzi na yule bwana kabla hamja kwenda kupima. Na sasa hivi hamna mtu kufanya mapenzi bila ya kupima. Umesikia mwanangu? Lazima wakapime ndio waoane.
Shukrani mamangu.
Sawa mwanangu, nashukuru na wewe
Nashukuru mama kwa kunipenda na kwa kunipa maneno mazuri.
na mimi nashukuru mwanangu, hujanitia aibu, umenikubali na mambo yangu. Babako alikuwa na wasiwasi. Huyu mtoto asijui, namwambia acha, nitamwambia. Alafu na masomo nitakaompa na yeye atazidi kuwapenda kwa sababu masomo watoto wa mjini.
Ya mama wewe.
Masomo masuperstar, ufikiri nini? Ila nitaalika marafiki zangu wote wale wa mjini. Namleta Tati, namleta Mwajemi, Ashaboko, Pili, mama. Ah, shughuli itakuwa pambe. Shughuli itakuwa watoto wa mjini. Maanake wote waliowataja hapa masomo watoto wa mjini na marafiki zangu watoto wa mjini. Na mimi mama mtu mtoto wa mjini.
Chezea mamangu mie wewe.
Wote lazima. Umeona? Oh. Hapo utamuona Ashaboko naye nzizi nzizi. Sio mjua. Yaani hapa hakujaribika kitu.
Acha.
Hapo utamuona nani? Helene yule Pili yule. Mama anayacheza vipi basi akipata mama we.
Tena.
Vipi ndugu yangu, mbona unanipa uoga sasa? Huko ulipotoka vipi kwani? Eh?
Kuna bahati mbaya.
Unamaanisha nini? Eh?
Yule mwanamke amekataa kuolewa na wewe.
Aya.
Amekataa kata kata, yani kama anakata vitunguu.
Heyo.
Amenitukana mimi na amekutukana wewe vile vile.
Mimi. Hi.
Naambiwa wewe uleta barua mweusi kama chungu.
Aya.
Na huyo ambaye amekuja kuambia wewe anataka kuoa vile vile ni mweusi kama chungu, tena chungu kile ambacho kinashinda jikoni.
Oh.
Yeye amefuga rangi yake na yeye mweusi hawezi kuolewa na weusi, anataka kuolewa na mzungu. Wazungu wanapenda sana rangi nyeusi.
Zinduna.
Sasa hawezi kuolewa na sisi weusi.
Zinduna huyu Zinduna namfahamu mimi. Ah. Aya. Heyo. Ah. Kosa langu nini mimi Martini? Kosa langu nini mimi? Eh? Jamani, eh? Kosa langu nini mimi kumpenda kote Zinduna? Mapenzi yote naomuonesha Zinduna kweli? Zinduna alikataa mimi kweli? Ay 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 ay, Zinduna. Zinduna wangu mimi. Eh, hata kama alikuwa hanitaki, prosesi zote hizi ameniambia mimi niende kwa wazazi wake au vipi bwana? Kwa nini asingenikatalia mapema kuliko mimi najihangaisha mimi mwenyewe napata shida? Kwa nini alifanya hivi Zinduna? Ah.
Nimedai na mahali wamekataa kurudisha mahali.
Hela yangu mimi. Ah. Ah.
Wamenionyesha kabisa ujasiri na ukatili.
Heyo.
Yaani najuta hata kwa nini nimeenda mimi pale.
Kwani Martini, mimi kosa langu nini jamani?
Unajua ile shati sija kulivaa eh?
Ndio.
Nimelivaa leo kwa sababu kwenda kuchukua majibu.
Eh.
Nafika pale mwenyewe nimeulamba vizuri kabisa.
Eh.
Nimeblush mwenyewe ndevu zangu na nani na blush ile hivi. Nafika pale yule mzee kanipokea vizuri kwamba bwana hapa sawa, ngoja tumwite mtoto wetu tumsikilize yeye mwenyewe binafsi herself anasemaje.
Ndio.
Alipofika pale yule msichana anasema hivi, akaulizwa na baba yake, je, uko tayari kuolewa na bwana Mkweche?
Eh.
Ujibu ili swali mbele ya bwana Mshenga.
Anajua kasemaje Zinduna, kasemaje?
Nasikitisha sana.
Anasemaje Zinduna huyu?
Zinduna kwa mdomo wake akasema kwamba mimi Zinduna nipo tayari kuolewa na bwana Mkweche.
Eh. Eh. Hey!
Jamani, wewe umenirusha roho vizuri ya Mungu wewe.
Alikuwa anakupima geji. Nione moyo wako upoje, unapokeaje jambo. Kumbe una roho ndogo kama misi.
Ni kweli.
Umeshinda lakini unalia.
Lakini nalia bado. Ama unaweza usishinde ukalazimishwa bado ucheke. Kazi ile ngumu sana ya umisi.
Ndio. Mimi pale bado kupewa zile taarifa.
Naam. Naam.
Ikabidi sasa nianze kuweka na domo langu pale. Sana.
Hawajashangaa umeliweka pale domo, wakasema huyu Mwazingaombwe au
Ah, sijaweka tu, sio domo la mazinga. Nimeweka domo langu pale kama nani?
la kuzungumza.
Kuzungumza yani. Ndio namba 1.
Ah. Du. Ajabu.
Umeona bwana?
Bwana.
Nikamwambia bwana, sasa sisi hapa tuko tuna haraka, tunataka kuoa. Faster faster. Nikamwambia ndani ya wiki hii.
Wiki.
Wakasema kama unataka kuoa ndani ya wiki hii panga siku. Mimi nikamwambia leo si Jumamosi.
Ah.
Basi Jumamosi hii nyingine inayokuja sisi ndo tunataka tumeli.
MC nani?
Wakasema sawa, MC itakuwa mimi.
MC nani?
MC mimi. Sasa wewe mimi hapa nipeleke tena, mimi niwe mshenga nipeleke barua. Ushaona vizuri. Alafu tena basi swala MC umchukue mtu mwingine. Wakati ni swala lile lile tu la kupiga mdomo pale.
Kupamba.
Kupamba. Sikupamba mimi swala kuuliza tena hilo baba. Mimi mbona pamba? Unashuka pale jeupe tunalichukua lile.
Ndio, unabandika gundi.
Tunapiga ile gundi ile sote nyeusi ile tunaandika hapo bwana harusi Kweche Mwarabu na anamuoa Zinduna binti Pasua.
Si. Mwarabu. Basi wewe umepita kama UMC, mimi mwenyewe naweza nikakusaidia. Unatoka wewe ukichoka na kuja MC mimi.
Ah, sasa acha kuendekeza njaa.
Ndio.
Wewe tayari ushakuwa bwana harusi, wewe na MC tena vipi?
Kweli.
Wewe unafikiri swala la kuhutubia lile?
Ah, basi wewe unajua sana.
Wewe niwe mgeni rasmi tena uhutubie. Wewe bwana harusi unatakiwa ukae tu, sisi ndo tukusherehekeshe.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nachokitaka tufanye kwa sababu wewe ipo. Maandalizi haya, wewe uonyeshe heshima, usitegemee michango kama nilivyokuambia mara ya kwanza.
Ah.
Marafiki wanalawama.
Sawa sawa.
Yaani tena unaweza kugombana na watu kabisa, visiongee kabisa baada ya harusi. Wewe fanya kila kitu mwenyewe.
Bora tufanye hivi basi. Basi mimi kuna vila vyangu pale ndani nikakuoneshea vingine, tuangalie na wewe uzidi kupendeza.
Ndio hivyo. Na mimi baba nakwambia kabisa, yani kamati ndo tunaiandaa mimi na wewe. Shera vizuri.
Ah,
Mimi hapa ndo mwenyekiti, mimi ndo mweka hazina, mimi ndo katibu na mimi ndo kila kitu, kamati ya mapambo, kamati ya magari, kamati ya kila kitu mimi.
Ndio maana wewe nikakuchagua wewe. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kusoma hizi? Mimi hela ipo. Na hela ipo nitakuoneshea kidogo na vile vile kidogo ndani nakuoneshea.
Shida iko wapi?
Basi mimi ndugu yangu, mimi kila siku kila siku kila siku na kila siku nakusikiliza wewe.
Ndio maana yake.
Wewe ndo rafiki yangu kipenzi, basi tujue sisi tunafanya nini.
Onyesha heshima.
Twende ndani.
Twende baba.
Mimi bwana ndio maana nasema wewe.
Yaani nataka hapa mtaani wote washangae. Mama bwana Mkweche kaona ufupi ule. Alafu mwanamke alimwangalia kama kakupita kidogo.
Sasa hizi dharau za kipumbavu ambazo sisi hizi dharau sisi hatuzipendi.
Hamna, sikia ngombe kitu kimoja. Sasa kwenye ukweli si unasema bwana. Yule mwanamke amekupita kidogo. Kwa sababu mimi nataka kusaidia. Kuna viatu fulani vinaitwa moka.
Mtavaa.
Liaison hizo.
Mtavaa.
Kuna liaison, tunazitafuta liaison, unapanda unakuwa uko juu juu hivi.
Unaweza kusema bi harusi mtoto naye kaolewa na mtoto.
Kama uliona mtoto kumbe baba ukishapiga zile kile kistuli unapanda juu namna.
Kumbe mkubwa umekoma.
Bibi, niko nataka kujua kitu kimoja. Mimi sasa hivi nakwenda kuwa mumeo, labda unapenda kitu gani mumeo anakufanyia au mtu wako wa karibu kama mpenzi?
Napenda vitu vingi sana. Ila cha kwanza nataka unipende. Kingine napenda sana uwepo wako.
Uwepo umeupata.
Ete.
Wala usijali.
Wewe unapenda nini?
Mimi napenda sana kwanza uaminifu, niamini na mimi nikuamini. Pia napenda sana maskorodinya, masuala ya misosi. Sipendi kukonda.
Ndio maana unanenepa wewe.
Yaani nyumbani kwetu ukisikia nimekonda utapata lawama sana.
Na mimi nataka ninenepe.
Sawa. Lakini baby, nataka kwenda kufanya kitu kimoja hivi. Baada ya harusi tufanye sherehe moja hivi, isiwe kubwa iwe ndogo tu. Kwa sababu unaweza kufanya sherehe kubwa, alafu mwisho wa siku sherehe imeisha, tumekaa sisi wenyewe tena hatuna hata kitu, tunaanza kupiga miayo, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo lazima tuandae sherehe ndogo, tuwaite watu wa karibu, wale wanywe, mpaka waseme kweli, kulikuwa na sherehe ya Martini na Zinduna bwana.
Wow, ila ni kweli.
Umeona? Bajeti wakati mwingine inasaidia. Ile hela inayobaki iweze kutusaidia sisi katika maisha yetu. Sijui unalionaje?
Haya ni wazo zuri sana. Kweli ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Lakini baby, mimi na ombi moja.
Ndio.
Mimi nilikuwa naomba kabla ya kufunga ndoa, nilikuwa naomba twende tukapime virusi vya ukimwi.
Ha?
Halina shida, halina shida.
Kweli?
Halina shida, ila limepita bwana.
Oh, nimefurahi.
Hilo. Wala usijali baba.
Jamani.
Ndugu yangu, inapofika siku kama ya leo imebaki siku moja tu, lazima kuna kiroho kinakudunda dunda hivi.
Sana.
Unawaza hapo mikogo na nini, utatembeaje pale bwana harusi anamelemeta na kula solo na minyama nyama. Mitabasamu nakwambia, mitabasamu chekwa hivi tu.
I say.
Katoto la nyani.
Umeona? Ujue bwana, labda mimi najiuliza kitu kimoja.
Ndio.
Kwa mfano ndo tayari sasa sisi tushaingia kwenye ukumbi, yani tupo kwenye ukumbi pale. Hivi unaruhusiwa kweli kuongea na mke wako, yani kumwambia chochote, labda kubadilishana mawazo?
Pale anayeongea sana ni MC.
Eti eh?
Na MC ndo mimi.
Eh.
Mimi ndo naendesha nyinyi. Ushaelewa vizuri. Mimi nikisema mbusu bi harusi unambusu.
Ah.
Nikimwambia yule mwanamke akubusu anakubusu. Mimi nikisema ni uchune nikubanie umbusu wala uongee naye mpaka unaondoka.
Yaani wewe ndo unaendesha maisha yangu. Ah, utakuwa kupata kazi siku hiyo.
Ila ningependa kukushauri kitu kimoja.
Eh. Naam.
Unajua sasa hivi unaingia katika hatua nyingine.
Sawa sawa.
Unajua binadamu kuna hatua kuu hizi tatu. Ushaelewa vizuri?
Naam.
Kuna kuzaliwa, ushaelewa? Kuna kuoa na kufa. Hizi zote ni sherehe.
Na kuumwa.
Kuumwa hizo zihesabiki, hizo ni dondoo za kumwagika.
Ya, sawa. Mm.
Sasa hivi unaingia kwenye hatua ya pili. Kwa ina maana wewe unaingia katika hali nyingine sasa ya utu uzima.
Mm. Sawa sawa.
Labda nikusii, yule binti ya watu ni mdogo sana, bado mbichi. Nimeulizia kuhusiana na education level yake, bwana, nikaambiwa I level, yani darasa la 7 amemaliza
Mwaka jana.
mwaka jana, la saba amemaliza mwaka jana.
Tuongea.
Kwa hiyo bado yule bado mbichi, hajui kitu chochote.
Mm.
Ushaelewa? Sasa wewe ndugu yangu, najua hujatulia.
Sawa.
Naomba umlinde.
Haina shida.
Kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika bwana.
Unaona eh?
Unaweza ukaenda ukahangaika hangaika huko, mwisho wa siku ukaja kumletea magonjwa mtoto wa watu.
Unaona, na kumlinda mimi nitahakikisha namlinda. Hata kama itakuwa usiku anatoka nje kuna giza, nitamlinda na hakikisha apigwi na mtu yoyote.
Baba, usilete nyota yako ya mbwa hapa, kumlinda sio hivyo.
Naam.
Yaani wewe kama mbwa unamlinda yule msichana au uchukue gongo au gobole umlinde.
Sawa.
Yaani nazungumzia sasa hivi upande wa maradhi.
Ah.
Maradhi yako mengi sana. Unaona bwana?
Sawa sawa. Mimi hilo mimi nashukuru. Kwanza ndugu yangu mimi nasema awali ya yote, mimi nakushukuru sana ndugu yangu sana. Yaani nakushukuru kwa sababu swala hili lisingefanikiwa kusema wewe.
Sawa sawa.
Yaani bila wewe.
Kweli kabisa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi ndugu yangu wewe mimi nakupenda sana.
Ndio.
Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda na ndio maana nimelivalia njuga ili swala kuanzia 1 mpaka 11. Na sitaki wewe uumie kwa hali yoyote ile.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Twende kwenye pointi thabiti.
Naam.
Pointi thabiti ni hivi. Unajua leo ndio siku ambayo sisi tunatakiwa tufunge kamati.
Naam.
Na baada hapa tutakutana katika siku ya kuvunja kamati. Kama unavyojua mimi ndio MC, mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio mweka hazina, mimi ndio katibu, mimi ndio kila kitu katika shughuli. Kwa hiyo leo tulikuwa tukusanye yale mapato yote unikabidhi mimi. Ili mimi nisiwe sasa na kichwa kuchanganyikiwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu nimeshaongea tayari na watu wa muziki. Wameniambia kwamba wao wana DJ wao. Na yule DJ anataka hela ndefu kidogo, alafu mimi sijazoea kuwa na DJ ambaye hatujazoeana.
Mm.
Unajua ma DJ wa Uswahilini hao kupiga piga vigodoro.
Mm.
Unaweza kumwambia piga muziki ukashangaa pale polelelo, polelelo, kwa sio vizuri.
Kweli.
Kuna muziki ya MC wa harusi na muziki ya kigodoro.
Kigodoro.
Sasa mimi nataka niwe na DJ ambaye kidogo anajua muziki ya harusi. Nikaona kwa nini mimi mwenyewe mbona DJ naujua? Kwa mimi nitakaa DJ.
Yaani DJ wewe mwenyewe.
DJ nitakuwa mimi mwenyewe pale. Sijui ushaelewa vizuri. Kwa tunaweka tule pale muziki, tunachomeka pale waya na nani na ile nani mic inakuwa ipo hapo karibu, natangaza. Nikizima watu wanacheza muziki. Du. Anawasha naongea na nikizima napiga muziki watu wanacheza.
Sawa. Labda sasa kwa mimi nimeona hapo hilo wazo lako ni wazo zuri sana. Kwa kuongezea hapo na mimi naona hapo sasa, kwa sababu kwenye shughuli kwa kawaida lazima awepo mkataji keki. Na yule mkataji keki kwa kawaida huwa anatakaga alipwe. Kwa nini ile keki usikate na wewe pia? Wewe mkataji keki.
Hiyo mimi pia. Hiyo safi. Mimi nimeshakwambia kabisa mimi ndo MC. Ushaelewa vizuri?
Naam.
Mimi nitafungua champagne, mimi Nitakata keki na kuwalisha.
Umeona?
Ushaelewa vizuri?
Sasa.
Alafu kitu kingine cha kukupa ofa, mimi nitakopo mlinzi kule.
Ha.
Ndio nitachukua kadi na kagua.
Sawa.
Kisha hakikisha watu wote wameingia kwenye shughuli ndani inside, ndio nakuja kuanzisha shughuli.
Basi kama ni hivyo, baba mdogo asiitwe.
Kwa nini?
Baba mdogo yeye angekuja pale angetaka yeye ndo asome dua. Kwa nini yule pale dua nini sala usisome wewe ndo uwe mchungaji?
Kwani analipwa eh?
Yeye atakiwa naye alipwe.
Siku hiyo ni mimi itabidi nikae hiyo. Hiyo itabidi nikae mimi kwa sababu MC yeye si ndo msema yote.
Mshereheshaji.
Yani mimi ndo nitazungumza dua sasa, maneno tu ya kuzungumza wewe bwana.
Umeona?
Kwa sababu ushaambiwa MC. Yaani MC ni Michael Solomon. Michael Solomon ukirudi kwenye lugha ya Kiswahili unakutana na kitu msema chochote.
Ndo Michael Solomon.
No, Michael Solomon mshereheshaji huyo.
Sawa sawa. Basi kama ndo hivyo.
Kuna swala la nani hiyo? Gari.
Gari.
Gari tumeongea nayo wewe la kukuleta pale. Wakasema tuweke mafuta lakini dereva alipwe. Nikaona sasa hili tatizo. Kwa nini sasa dereva alipwe wakati mimi nipo nina leseni yangu?
Sawa.
Kwa mimi nitakuwa dereva, nitakuwa nakuendesha, wewe unakaa kushoto, mimi nakaa kulia.
Hivi mskanio uko kushoto ama kulia?
Msikani kulia.
Mskani wa gari. Uko kushoto.
Kulia.
Mskani unakaa kushoto.
Unakaa kulia.
Mskani uko kushoto.
Bwana tutapiga na mabao ujue. Mimi nakuelekeza wewe hapo ushakuwa kama bi harusi. Unatakiwa unisikilize mimi.
Sawa. Kwani sisi tumekaaje hapa?
Hapa mimi hapa nimekaa kulia. Hapa mimi ndo nimekaa hapa nikiendesha hapa na maana mimi napishana naye ni huyu huko anayetoka hivi. Huyu huko ndo namuovertake.
Kulia.
Kulia. Wewe ukikaa huko na maana huko ukishuka ugongo.
Mskani uko kulia.
Mimi nikishuka huko ndo naweza nikaa na nini?
Mskani kulia.
Umeshaelewa eh?
Mskani kulia.
Sasa kinachotakiwa fungu lote lile.
Sawa sawa jieleze.
Fungu lote la kuhusiana na shughuli nzima inabidi leo ndo tukabidhiane.
Mimi nitakupa hela sipo, mimi nitakupa. Basi ndugu yangu haina tabu.
Yote kuhusiana na ukumbi, misosi, ile za keki, gari, si vyote unikabidhi leo. Yaani wewe kesho unakopo kama mfalme.
Basi mimi nasemaje, ndugu yangu haina shida, mimi mambo yote nitakukabidhi. Pesa leo hii hapa mimi nakukabidhi.
Sawa, basi hilo haina shida. Wewe fanya mambo yako yote, hangaika, nengeneka, lakini leo tumalizane ili mimi nianze kupanga mipango mapema, tena hakikisha kwamba mpaka saa 6 wewe ushanikabidhi.
Au sio bana? Mambo yashakamilika. Hilo hapo halina shida kabisa kabisa. Umeona?
Alamsiki.
Yaani kama ingekuwa shwari hata ukumbi ungekuwa wewe.
Yaani mimi ni wa ukumbi. Hapo sasa unakuwa kama unanikomoa. Yaani mimi niwe jengo, mimi najengwa. Ukumbi tena baba niwe jengo.
Sawa sawa.
Ila hivyo nakumbuka ule utani wetu unaitwaje ule?
Sasa utani endelevu.
Utani endelevu na mipango ya muda mrefu. Sawa, haina shida.
Wewe unamaanisha nini?
Nilikopo na kukumbusha labda utakuwa umesahau. Kwa sababu bado nakumbuka na ndio maana pia bado
Ipo kwenye process. Unamaanisha nini ndugu yangu? Martin.
Mbona mkweche?
Vipi bwana?
Safi.
Sasa mbona mimi sikuelewi ndugu yangu?
Sasa unielewi vipi wakati kila kitu nakielewa nadhani?
Leo unajua kabisa ni hii siku ya shughuli ni leo. Alafu wewe una begi, unaenda wapi ndugu yangu?
Mkweche, unadhani wewe unaelewa kila kitu kwamba mimi ndo mratibu wa shughuli nzima. Mimi vitu vyote ndo naandaa. Kwa hiyo lazima nifike mapema kwa ajili ya kuzibaziba viraka, kusawazisha mambo yote. Unajua kama vile kuna mambo ya muziki, ushaelewa bwana, kuna zile kadi zile watu za kuingilia pale kwenda kuzichonga chonga na nini. Zote shughuli zinanibana mimi.
Naam, sawa sawa.
Ushaelewa vizuri? Sijui ushajua zumuni langu.
Hapo nishakuelewa ndugu yangu.
Ndio hicho baba. Sasa na hao usijali.
Ndio maana mimi nilikuwa na hofu.
Wewe sasa unatakiwa ukae ujiandae vizuri.
Naam.
Ikishafika mida ya saa 8 8 9. Sawa, wewe umejiandaa, uvae nguo zile zile nilizokupangia, uwe safi, unaonekana modeling kabisa.
Basi hilo halina shaka. Mimi kidogo nilikuwa na wasiwasi kuona hilo begi, nikaona vipi tena ndugu yangu?
Ili begi lisikutishe. Usione mimi napotoka na begi wewe bwana, vipi mbona na begi kubwa namna ile?
Bwana huyu bwana mkubwa wapi?
Hamna tatizo. Ili begi kuna shera. Kama unavyojua sisi ni wajibu wetu kumnunulia shera bi harusi.
Sawa sawa. Kumbe la shemeji yako. Sawa.
Shemeje. Kwa nampelekea shera na vile vitambaa vya kupamba pia vipo humu. Vyote kwa pitia pale ukumbini afu naenda kule kupeleka shera.
Basi hilo halina shaka. Labda mimi niseme kwamba kwa nikuondoe shaka ndugu yangu, mimi hofu yangu ilikuwa hiyo.
Hamna shida.
Wanasema Waswahili kwa mzungu hawezi kuoga kwenye ndoo.
Kweli kabisa.
Utamchosha makwapa.
Mpaka kwenye swimming pool.
Mpaka kwenye swimming. Asante bwana.
Haya haya.
Mkweche. Vipi shughuli salama kule?
Ndugu yangu, shughuli gani? Mimi na mawazo yangu hapo naambia bana shughuli gani?
Kwa nini mnaishi vipi humu ndani ndugu yangu?
Kuishi vipi? Mimi naishi na mwenzangu hapa. Tunaishi vizuri tu na bwana Martin.
Kwa hiyo ina maana hujui kama leo Tini anaoa wewe, hujui hilo.
Kaoa?
Tini ameoa nakwambia mida ya saa 8 watu walikuwa kibao, watu kibao nakwambia. Mimi sijawahi kwa sababu nilikuwa na haraka zangu, kwa hiyo hata mchele sikuwahi kula. Wewe Mkweche? Mkweche?
Mlisema haolewi.
Kiasi gani?
Mwanamke bam bam.
Hivi
Mwanamke sana bibi. Hata ukiwa nayo.
jamani, hebu sikilizeni kwanza.
Jamani, jamani kina mama samani. Mimi naitwa Bwana Pasua nikishirikiana na ndugu yangu wa karibu kabisa Bwana Zowange. Huyu ni ndugu yangu wa damu. Toka nitoke. Umeona bwana? Sasa mimi nashukuru sana kampani yenu kumpa mke wangu.
Kabisa.
Naomba muendelee hivyo hivyo kwa kampani hiyo. Hiyo ndio inapotakiwa katika maisha, sawa? Na msikomee hapo. Siku nyingine akiwa na shughuli, basi naomba mje kama mlivyokuja, ikiwezekana muongezeke. Basi karibuni sana. Mimi nasema
Ah, shangazi kafurahi huyo.
Sana.
najisikia raha kweli kujumuika pamoja.
Asante.
Siku nyingine ningependa kusema kitu kimoja. Jamani, raha sio raha.
Raha sana.
Au sio?
Nisikize mume wangu.
Ndio.
Shughuli imependeza na imependeza sana. Ila mimi kama mzazi, mimi nawashukuru sana hawa kina mama wenzangu, majirani zangu kwa kuniitikia wito wa shughuli yangu.
Ndio. Ndio.
Yaani naomba Mwenyezi Mungu awajalie siku nyingine kwenye shughuli waje zaidi ya hii, zaidi ya hii, zaidi ya hii.
Basi asanteni sana. Asanteni sana kwa hilo.
Jamani, kuolewa raha kama mimi nilivyokuwa na mume wangu mzee Pasua.
Ndio maana
Mwanamke raha, raha, kuolewa raha. Sasa jamani, wageni wangu nawashukuru sana. Karibuni wageni wangu, twendeni niwatoe mwanamke sherehe baba. Mwanamke sare. Hasa ukiwa nayo.
Furahi kweli manake mwisho. Na mimi nimesema kwamba sitokuachana.
Mzee.
Ah, baba.
Shikamoni jamani.
Marahaba.
Sasa mbona vipi kwani? Mbona tunatishana sisi na pressure bwana?
Samanini sana mzee wangu. Samanini sana. Ndio maana nikatanguliza samanini sana.
Huyu vipi wewe, uwe na adabu bwana. Watu mnakuta wanaongea na bwana habari zao, wewe vipi bwana?
Kwani tuna pressure, unaweza kutuua na pressure ndugu yangu.
Asante.
Mbabu sana huyu bwana. Vipi?
Mimi hapa mzee. Unanikumbuka mzee?
Kama nakupata basi ndio yule nani yule Mkweche kile.
Mkweche. Naam, naam mzee wangu.
Si unataka shamba kipindi kile. Bwana mkubwa huyu ndio tunamzungumzia kipindi kile bwana analeta barua ya posa yule bwana Stani White.
Ndio mimi.
Ndio.
Sasa huyu ni marafiki hivi kile.
Hapo kawa unaniambia kwamba kuna mtu kaniuzia shamba, kuna mtu mwingine lile shamba akataka kunikorofisha.
Ni rafiki yake Tini White ambaye Tini White ndio alioa leo mchana.
Yule alikuja siku ile tuliompa mke.
Tuliompa mke leo.
Ndio.
Ni marafiki wakubwa sana
Ndio.
Bwana.
Ina maana Tini kaoa?
Ndio sasa hivi hapa tu ndo tunamaliza shughuli.
Ngoja wewe mwenyewe kwani hajakwambia kama Tini anaoa?
Kwani wewe hajakwambia?
Na wewe ni rafiki mkubwa na Tini? Kawa bonge la harusi.
Huyu hakuwepo.
Hey!
Sasa hivi hivi baba.
Hey bwana.
Vipi?
Wewe hajakwambia?
Wazee wangu. Tini huyu.
Vipi?
Hey. Tini nimefanya nini jamani? Tini huyu jamani jamaa. Hey. Tini huyu. Heyo.
Wewe bwana vipi? Bwana vipi kwanza?
Tini kaoa, Tini kaoa, Tini kaoa mimi.
Kama hajakwambia ilikuwa basi amegaflika bahati mbaya.
Ndo maana unajua nini? Wale ni marafiki wakubwa sana, toka ntoke.
Ndugu kabisa, maana anakuwa mpaka ndugu sasa.
Kama amezaliwa tumbo moja babu. Hasa amechanganyikiwa mara mbili.
Ndio.
Kwanza ni rafiki wa damu, halafu la pili hajapewa taarifa. Umeona?
Ndio.
Lazima achanganyikiwe.
Ni kweli, maana unamuona kosa langu kama Masai. Heyo, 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 maka hata kuruka kabisa.
Umeona kaka?
Maka naona kama huko atakutana naye naona anaweza.
Ni kwa mara mbili. Kwanza rafiki mpendwa, halafu kaoa bila kutambua.
Ndio. Hapo sasa.
Umeona kazi?
Unaona sasa? Bwana, mimi bwana nikusema, mimi bwana nikutakie shughuli njema kama ilivyokwisha.
Bwana. Mimi nikusindikize tu sababu unaona tunapoendelea.
Bwana mimi na wewe mimi nadhani
Nikusindikize tu lazima lazima. Bwana wewe nenda tu bwana.
Bwana haya bwana.
Nashukuru baba, wewe nenda bwana.
Bwana asante sana bwana.
Nipe muda mimi nipumzike baba.
Haya pumzika bwana.
Haya. Ile nakushukuru sana bwana mkubwa.
Ninalia mimi mkweche, nimemkosea nini Mungu Baba? Nalia mimi mkweche, nimemkosea nini Mungu Baba? Nalia mimi mkweche, nimemkosea nini Mungu Baba? Ninalia mimi mkweche, jamani, nimemkosea nini Mungu Baba? Wewe moyo nauma mama, wewe moyo unauma jamani, mimi moyo unauma. Tini. Kwa nini Tini jamani? Tini huyu jamani. Ah. Ah. Martin White. Oh. Kumbe ndo maana Martin aliniambia huu ni utani endelevu. Kumbe ana maana yake, si ndio? Kumbe utani wake ni kunichukulia Zinduna wangu mimi, aniumize Tini. Sawa sawa. Ina maana sasa hivi yeye anacheka, naamini baadaye yeye atalia. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, heri nyie mnaocheka sasa, kwa maana baadaye mtalia. Na wewe Tini baadaye utalia.
My sweetheart, my body lotion, my wife, malaika wangu, asali wa moyo. Huyu ni ndugu yangu mimi ambaye naishi naye hapa kwa siku mbili hizi ambazo mimi nimekwenda kufunga ndoa kule. Yeye alitoka kidogo, nienda kumwambia asimamie mashamba yangu ya kukata mkaa. Vipi mkaa lakini?
Ah, unaendelea vizuri rafiki yangu.
Sawa sawa. Kitu kizuri sana. Safi sana. Okay, lakini huyu ni ndugu yangu kidogo, sio sana, ni mtoto wa mama mkubwa. Lakini mama mkubwa alimchukua tu kwenye kituo cha kulelea yatima.
Sawa.
Ndio akawa anamlea mlea, lakini sio ndugu wa kusema sana tu kwa sababu tu kalelewa na mama mkubwa. By the way, Mkweche, huyu ndo mama watoto wangu mtarajiwa.
Ah. Shukuru baba.
Yaani tayari tushatoka kufunga ndoa. Sasa hivi kinachofuata ni kutafuta tu watoto. Pia huyu ndo my wife wakufa na kuzikana.
Shukuru kwa kufahamu bwana.
Ndo malaika wangu huyu.
Shemeji yako. Yule ni shemeji yako.
Sawa bwana, Mungu atawasaidia bwana.
Umeona eh? Lakini kumbuka kitu ambacho nimekwambia kule. Kile kuhusu huyu. Sio unakumbuka? Hicho weka akilini mwako sana. Sahau vitu vyote lakini usisahau hicho.
Kwani umemwambia kitu gani?
Masuala ya ndoa hayakuhusu. Tuachie sisi wana ndoa.
Fresh.
Umenielewa vizuri?
Sawa bwana, Mwenyezi Mungu atawajalia bwana.
Busu kidogo mama. Aha, okay. Nafikiri baada ya utambulisho nikuache tu uendelee kulala. Baby. Home sweet home. Hapa ndipo sehemu ambapo tutakuwa tunaishi kila siku na matukio ya kila siku zinapozidi kwenda. Sawa? Let's go.
Sawa bwana.
Baby, welcome. Maisha yao unatokea kati kila siku tupo wote hapa. Twende baby. Acha kuangalia angalia atakurushia mawe huyo.
Mwenyezi Mungu anaona bwana, ujue. Mwenyezi Mungu anaona ujue, sio kama Mwenyezi Mungu haoni ujue. Sio kama mmejificha hapa na mwamvuli hapa ubati ujue. Mnaonekana ujue mnaoyafanya. Mama, mama, mama. Kosa langu nini Martini wewe jamani, lakini Martini wewe jamani. Ah. Zinduna wangu mimi huyu. Poa tu. Fresh, fresh. Na tuache tulale.
Nimekuja kukusikiliza maana wewe unataka kuongea na mimi, unataka kuongea na mimi. Kwa hiyo naomba uweze kufupisha muda kidogo kwa sababu nina mambo mengi ya kufanya. Maana sasa hivi nakwenda na time. Sasa nafikiri uweze kuongea haraka haraka ili uweze kumwahi mama watoto.
Mshikaji wangu sasa hivi unadharau sana wewe.
Sio kama ninadharau, nakwambia kwa mimi naenda na time. Kwa sababu kuna muda ambao mimi natakiwa mke wangu anipikie chakula na mimi sasa natakiwa ule mume wangu. Nakaa pale nakula, naandaliwa vizuri misosi. Vile vile kuna muda mke wangu ananiambia sasa hivi unatakiwa ukaoge, na nakia maji wakati wewe unaona tunaoga wote. Hiyo sio swala la kukueleza. Muda wa kulala mke wangu ananiambia twende tukalale, tunalala wawili shuka hili moja. Sasa wewe labda una kipi cha kuzungumza kwa haraka yani.
Sikia kitu nikwambie Martini.
Ndio.
Unajua kitendo ulichonifanyia mimi nimeumia sana. Usione nimekaa kimya. Umeshanielewa sijui? Kitendo ulichokifanya wewe astahili kufanywa mwanadamu yoyote katika maisha. Mtu yoyote mwenye moyo lazima ataumia kwa kitendo ulichokifanya wewe Martini. Unajua umeniumiza sana. Lakini kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, na ndio maana umeona mimi nimekaa kimya, sijataka kufanya chochote. Lakini kama laiti angekuwa sio ndugu yangu ama sio wewe, ama angekuwa mtu mwingine yoyote, asingekubali, angekufanya kitu kibaya katika maisha yako. Unalielewa hilo sijui?
Nakuelewa vizuri ila nikupongeze kwa sababu umekuwa mjasiri, umekaa na dukuduku muda mrefu, leo umeamua kulizungumza. Pia usisahau kuwa mimi na wewe ni watani na tumekubaliana kabisa kwamba sasa hivi utani wetu ni utani endelevu, utani ambao unaendelea. Sawa bwana, mipango ya muda mrefu. Kwa mimi nimeweza kujipanga, nimekujipanga. Umeenda kutafuta hela zako, sijui umeenda kuzipata kwa Wachina, sijui wapi huko. Umeteseka teseka, unaletea mimi kiubua mwanangu, kiuraini, yani kitonga na shusha. Nikaenda nikaoa ile mahali ambayo ulikuwa unataka sijui kutoa wewe, nikaenda kutoa mahali mimi kama mimi na nikaoa mimi na mke wangu sasa hivi niko naye pale nyumbani ambaye ni shemeji yako. Yaani hii inaitwa kubwa kuliko nimekupatia mtani. Utani uko pale pale baba.
Kwa hiyo utani au sio? Ila mimi nashukuru sana Martini.
Mipango ya muda mrefu nimekupatia.
Sawa. Sawa, wewe cheka. Cheka, lakini Martini kaa ukijua utakuja kulia. Cheka.
Yaani watu wa miela wangu nikitonga na seleleka.
Fresh.
Mejamba, umesikia?
Naona unaoshaosha vyombo.
Unauliza swali au jibu?
Sawa. Samahani, sijui naweza nikakuuliza kitu.
Niulize.
Zinduna, mimi kuna kitu ambacho kinanishangaza sana kwako. Eh? Hivi Zinduna, kumbuka kuwa kuna ahadi nyingi sana tulipanga. Eh? Tena niliweka ahadi kuwa mimi nitakuoa. Kwa nini ile ahadi wewe umeamua kuivunja? Na kwa nini umekubali kuolewa na ndugu yangu Tini? Kwa nini umeamua kunifanyia hivi?
Nakumbuka sana. Tena sana. Sikiliza nikwambie Mkweche. Wanaume wengi waliweka ahadi za kufika kwetu lakini hawakufika. Na wewe hapo ni mmoja wapo. Na swali nilikuwa kila nikipita barabarani huwa nakutana. Kwa hiyo wewe umechelewa.
Kwa mimi nimechelewa.
Uliweka ahadi lakini hukufika kwetu.
Kwa hiyo ndo maana ukaamua kufanya hivi, si ndio?
Wewe ulikuwa unategemea nini?
Kwa hiyo kwa nini umenipotezea muda wangu sasa?
Sikiliza nikwambie. Tena inavyosemekana wewe ni taila.
Nini?
Tena chizi na una vyeti vya utaila.
Chizi? Mimi na vyeti mimi?
Wewe huyo huyo.
Ah.
Naona ushanitoa kwenye mudi yangu kuosha vyombo. Yaani umekuja kuniharibia siku kabisa kabisa.
Ah, ina maana kumbe ndo maana ulivyokuja hapa na Martini siku ya kwanza ukasema umkumbushe kitu. Ina maana kumbe alikwambia mimi ni chizi, si ndio?
Tena unipishe, kwani hujijui kama wewe tahila? Ushaniharibia siku tena na hivyo vyombo utaviosha wewe mwenyewe.
Ndugu yangu Martini, umenikosea sana tena sana. Unajua kumtakia mke wako azingatie vitu fulani, kumbe ulikuwa unamaanisha kuwa mimi ni chizi, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi ni chizi, si ndio? Umenikosea sana Martini. Mimi sikufichi, umenikosea sana. Mimi nimemind, mimi sikufichi, nimemind sana yani. Si.
Muumie.
Sana.
Kweli nimemwambia we chizi.
Yaani ulikuwa una maana gani sasa kumwambia chizi au unamaanisha nini?
Yaani maana yangu mimi ni kwamba sikutaka wewe uwe ukaribu sana na mke wangu, wala sikutaka wewe umzoee mke wangu.
Sawa bwana. Mimi nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru. Mimi namwachia mwenyewe. Nashukuru sana.
Ndio maana nikamwambia kabisa kwamba yule bwana Taila, tena Taila mento kabisa, mwenda wazimu ambaye kakosa akili, anaweza kafanya kitu chochote kile na mtaa mzima wanajua kabisa kama yule ni chizi. Mke wangu naye akaamini kwamba wewe kweli ni chizi na anajua kabisa wewe ni craziest.
Au sio eh?
Craziest. Oh. Oh, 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 oh. Craziest. Oh, oh, oh. Craziest.
Chizi.
Ah, sawa. Ila mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana Martin. Sawa. Kama nazi inatoka juu inaanguka chini, au kama nazi inaweza tena kurudi juu, basi mimi nitakaa kimya.
Ndio.
Lakini kama nazi haiwezi kurudi juu, mimi sitokaa kimya.
Mimi naikamata nazi nairusha naenda kutulia tena kule kule juu. Utani bwana hata. Ila ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Unajua kwenye utani lazima uwe kidogo mbunifu ili uweze kupata raha. Mimi unajua ni mbunifu. Nabuni utani wa design hiyo ili mradi tu na mimi nipate raha. Sasa na wewe kuwa mbunifu kwenye utani ili upate raha na upata mimi.
Sawa. Ila sasa subiri, ubunifu wangu mimi unakuja sasa. Mpya.
Mnyonge mnyongeni haki yake apewi.
Bwana.
Mzoko kati na mifenesi.
Shikamoo bro.
Marhaba. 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 Utaniambia sana. Nasumbua sana gaga.
Bwana.
Wow. Yo, wow. Kuna nini?
Kondomu hizi
Kondomu.
umezipata wapi? Hebu niambie umezipata wapi?
Usinifanye mimi sina akili Tini. Na usinifanye mimi ni mpumbavu. Hizi kondomu nimezikuta kwenye suruali yako. Sasa utaniambia hizi kondomu ni za nini mpaka umekuja nazo humu ndani?
Mimi mbona sijaweka? Mimi sijaweka kondomu kwenye suruali yangu. Mimi sijaweka kondomu kwenye
Yaani wewe unafanya umalaya wako, unaona haitoshi mpaka unanijia mimi na uchafu humu ndani, si ndio?
Ah, jamani. Kwa mimi nimeweka kondomu kwenye suruali kweli mke wangu, unaweza ukaamini? Siku zote hizi.
Hii suruali ya nani?
This is my trouser.
Yako. Yako. Hizi kondomu.
Ya kwangu. Kondomu mimi sio zangu na mimi sinaga mtindo wa kutumia kondomu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kama sasa hivi natafuta mtoto. Kwa nini nianze tena kuchukua kondomu tena jamani? Unajua sasa hivi sisi tumeoana, ndoa yetu bado mbichi kabisa, unaelewa eh? Na mimi nikwambia kabisa tunatafuta mtoto. Nianze kutumia kondomu za nini eti mke wangu? Sio tafuta mtoto sisi. Hatutafuti mtoto.
Utaniambia nini ili mimi nikuelewe?
Ah, hebu.
Ne? Sio, hebu lete usi upumbavu huu jamani, Tini wewe.
Ah, sina siangalia mimi sio zangu wewe bwana Mkweche. Eti kweli mimi kondomu nimeweka kwenye suruali? Nimeweka kwenye suruali kondomu bwana Mkweche, hebu niambie wewe rafiki yangu.
Hii suruali ya Mkweche ya kwako.
Rafiki yangu wa damu.
Ndoa yenu hainihusu.
Amuhusu.
Sasa naomba uchukue hizi kondomu zako. Haya, ubaki nayo. Na kuanzia sasa hivi sikutaki. Na naondoka na naenda kwetu. Mwanaume malaya. Tena nimesahau. Yaani kuliko kuwa naye malaya, ni bora nikawa na huyu hapa mwenda wazimu. Huyu ni zani taira, ni bora hata huyu angenioa.
Mke wangu sana kuelekea kwenye utaila. Kweli mimi nakwambia.
Sema tu alikuwepo chini.
Uwezo ukaongea maneno kama hayo bwana. Mimi wasi unajua nakupenda.
Naondoka. Nenda kila siku kila siku kwa
Mke wangu. Baby.
Ndege mnana, ndege mnana unasema tundu bovu. Asante Mungu.
Kukaa kuongea tukapatana.
Uongee na nani? Uongee na nani?
Sasa mimi malaya tangu lini?
Uongee na nini wewe?
Mimi kila siku narudi saa 12 kala pupu hapa.
Nimesema hivi, naondoka. Tena naomba uniachie.
Hapa uondoke. Nimekwambia achia hiyo.
Nishike Sitaki, niache, niache, niache.
Nimekwambia sijakushika.
Sitaki bwana.
Wewe tena nafunga milango, funguo na meza utaona utaongea wapi.
Utafunga milango, utaanzia wapi? Utaona leo, utaona.
Unanisikia makofi.
Utaona. Nakupigia makofi, utaona.
Lakini bado nakupenda sasa.
Upende nani? Ni bora ningeishi na ule. Ule mtu ningeishi naye.
Wewe mtu anakufikiria nini bwana? Mtu kuongea mimi na wewe ni nani?
Nini? Uongee na nani? Uongee na nani?
Sasa unataka kwenda wapi?
Uongee na nani?
Utazunguka.
Ndugu yangu, haya ni mambo ya kibinadamu tunasema. Unajua kila mtu yanamkuta. Awali ya yote, labda nikupe pole Mr. Martin. Kwa maana ya kwamba wanaume sisi tumeumbiwa kolomelo hizi kuhifadhi maneno hapa na nini hivi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida ili kustamili vitu kama hivi. Ni mitihani hii tunasema ati hapa. Kwa hiyo labda nizungumze jambo moja. Jambo moja. Hata wazee wetu hawa wamepitia mambo mengi mengi. Bwana. Mpaka kuja kupata wazazi wetu tukapatikana sisi. Kwa hiyo sisi kama wanamume sasa tunatakiwa tujitahidi kwenye vitu hivi, tuvistamili hapa hivi na nini. Ndio mwanaume anatakiwa kuumbiwa hivi. Fursa nyingine niseme nikupe pole Martin. Unajua kukimbiwa na mke wako ni jambo baya kwa kweli. Unajua mke anauma, mke anauma sana. Kwa hiyo nikupe pole sana. Nikupe pole rafiki yangu. Kuondokewa na mkeo. Kwa kisa cha kizembe kabisa, kweli nauma. Pole sana Mr. Martin.
Hebu achana na mimi wewe. Bwege nini? Alafu wewe ndio umechukua kondomu umeweka katika mfuko yangu mimi wewe. Wewe ndio umesababisha mpaka mimi kwangu anaondoka leo hii.
Mimi
Wewe. Nakwambia kabisa kwa sababu mimi kila akili yangu ikinipa nani mimi hapa anaweza kaja kafanya vitu kama hivi kama sio mimi tunaishi watu wangapi? Kwa sababu mimi sijaweka suruali kwenye kondomu. Wewe umewekaje?
Martin, huko unapofikia wewe unafika sehemu nyingine tofauti kabisa. Unanikosea sana heshima wewe. Mimi siwezi nikakufanyia kitu kama hicho.
Yule mtu mbaya sana. Yaani wewe mbaya sana, mimi nakumind ujue katika maisha yangu nakumind sana wewe. Humu ndani tunaishi watu wangapi? Wewe unanifanyia mimi unaletea visasi. Kwa sababu mke wangu mimi hawezi kufanya vitu kama hivyo akakurupuka tu akaanza kusema tu kuna kondomu anifanyie kama mchezo. Au wewe una mind kwa sababu yule mwanamke nimemuoa mimi nakaa naye ndani humu. Kwa hiyo nakuuma yani nakuchoma lo. Nakuchoma lo. Au sio?
Kwa hiyo Martin unamaanisha nini wewe?
Mimi nakuchukia, tena nakuchukia sana kwa sababu unasababisha huyu mke wangu wangapi? Mimi unasababisha mke wangu mimi anaondoka, kila mwanamke atakayemuoa anaondoka.
Kama wewe unanichukia na mimi sasa nakuchukia, nikupe live.
Au sio? Wewe unanichukia.
Na ngoja nikuhakikishie sasa.
Sasa sikia kwamba kama wewe unanichukia basi mimi nakwambiaje ondoka kwenye nyumba yangu. Na nilijua tu kama ndo wewe.
Na mimi ndo nimeweka kwa kuhakikishia hilo, na mimi ndo nimeweka kile kitu, na mimi ndo nimeyafanya yote. Unadhani mimi hainiumi?
Kwa hiyo unajitamba.
Sio kujitamba, na mimi inaniuma. Yule mimi ni mke wangu, wewe umemuoa mke wangu mimi. Kwa nini siniume? Mimi mwanaume inaniuma.
Yule mke wako aliomuoa na mimi sio nimemuoa.
Ngoja kwanza nikwambie, unadhani yule mwanamke mimi nilikuwa simpendi?
Mimi pale niko panaleta mipango endelevu utani, kwa hiyo nikakupanga ukaingia kati, mimi nikachukua mwanamke nikamweka kati, nimeoa. Sasa shida iko wapi? Mimi si watani, lakini sasa wewe swala la kuachishana wanawake tulishakatazana katika utani.
Kwa mimi sijacha.
Asikia. Wewe hapa ndani jikatae.
Niondoke, si ndio?
Wewe ondoka tu. Mimi sasa hivi maisha na wewe sitaki tena.
Au sio? Sawa.
Tena uondoke.
Sawa.
Yaani ukiniona leo unione kama chatu ya mbwa.
Sawa, mimi mbwa.
Ndio.
Lakini ndio hivyo.
Ukizingua na kumeza hamu.
Lakini kaa ukijua kabisa zile hela ulivyofanya umeenda kule kuoa ukajua umenikomoa mimi, umejikomoa mwenyewe, zile ni pesa zako mwenyewe.
Pesa zani?
Pesa zako mwenyewe.
Wewe pesa zangu mwenyewe wapi? Kwa hiyo unanifanya mimi mjinga eh? Wewe unataka kujifanya eti kama eti unanizunguka wakati nimekupiga yani fresh.
Sasa ukikataa umenipiga eh? Na huo mwili wako unakaa unajidai na nini hapa, huo mwili wako mwenyewe umejiweka bondi bila kujijua.
Mimi ndio Bondi si James.
Kwa hiyo wewe ni bondi sasa.
Mimi Bondi James Bondi 007 ondoka.
Mimi kama kuondoka na ndio utajua sasa.
Wewe si ndio hela zako mwenyewe ulikopo unatoa na nimeenda nimeoa. Okole na kume tumemfukuza mke wangu huyo. Ondoka, toa begi lako, toa vitu vyako, ondoka.
Sasa huu ndio utani uendelevu sasa. Haina shida.
Ondoka.
Naondoka.
Ondoka.
Kwa hilo fenesi mimi nakwenda. Nakwenda.
Ndakupiga nalo kweli. Na nikikulenga na kulenga hata sehemu nitakayolenga ndio nitakayopiga ile ile. Ya nini nikilirusha moja kwa moja kwenye kolomelo na kata mate. Wanaita yenyewe kata uti. Pumbavu nini wewe?
Asante sana.
Waka bwege bwana.
Mheshimiwa Martin. Bye bye.
Nyembo.
Bye.
Nani na Kiingereza why?
Bye Martin. Bye. Ukae ukijua huu kivuli cha jua hakifunikwi na mwamvuli. Bye.
Sasa itakuwa imeenda wapi? Kwa sababu kila siku iko ndani nikifunga tu tapu naiona. Au sema mota miguu imetembea au sema mota matairi imetia gia imeondoka hakuna. Kitu kama hicho hamna. Au sema ile pale inaweza kutambaa kama nyoka ikapotea. Sasa itakuwa imeenda wapi jamani? Ipo muda. Huyu bwana huyu bwana huyu. Maki ameondoka kwa jeuri zote na nyodo zote. Au panya atakuwa amechukua mengi anasema polini huko. Ati! Ati ya nyumba yangu. Ati! Oh.
Wewe bwana subiri.
Ah ah.
Nini subiri.
Huko utapotea baba.
Baba, lakini tushamalizana mimi na wewe.
Mimi bwana sikujia hayo, nadhani unanikumbuka vizuri. Na katika watu ambao katika maisha yangu siwezi kuwasahau mmoja wapo ni wewe. Mimi mke wangu ananiuma sana. Haiwezekani ujifanye wewe shupavu dume la mbegu. Ushaelewa bwana, hii ni chuki ya kizazi na kizazi. Wewe bwana si unamkumbuka?
Ah, namkumbuka vizuri sana. Kutembea na mke wa mtu nafeel vizuri, mke wa mtu sumu.
Mimi nakuchukia kweli, kizazi na kizazi. Haiwezekani mchukulie mke wangu mwenyewe nilikuwa nampenda na nimempatia tabu tena katika masuala ya kumtongoza mpaka akaja wewe unakuja unanichukulia kirahisi rahisi.
Lakini tulishaombana msamaha yakaisha. Tumezungumza siku ile, sio leo tena unakuja hapa unaanza kupayuka payuka, inakuwa kama tangazo kila mtu ajue. Mimi nimeoa sasa hivi baba, kwa mambo taratibu. Sina taarifa za design hiyo. Mtaingia kwenye matata bure.
Kiongozi, mimi nakwambiaje? Ugomvi mwambie kabisa. Ugomvi kama Waarabu na nguo, yaani huo wawishi.
Nakwambia asilazimishe msamaha unaona.
Huo uishi. Na lingine kiongozi, sheria kwetu kule Zanzibar. Mtu akishatembea na mke wa mtu anakata kidole.
Wewe bwana, hebu niachie bwana. Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama kunifumania ilikuwa kipindi kile, sasa mje kunikamata leo mnipeleke kwenye mambo yenu mkanifanya vitu vibaya, mnipige picha mnitoe kwenye mitandao. Serikali itawafunga kwa sababu inakuwa ni kosa la udhalilishaji na unyanyasaji wa haki za binadamu. Mambo yameisha.
Mimi ninachokwambia sasa, mimi sijajia hayo. Kilichonileta hapa leo, nimekuja kama afisa wa usalama Magomeni kutoka katika taasisi ya mikopo SACCOS. Umeshaelewa? Na hii nyumba kuanzia sasa hivi iko katika chini ya taasisi.
Ehe. Kwenda kuniambia hii nyumba iko chini ya taasisi.
Iko taasisi ya mikopo.
Ina maana gorofa la taasisi wameliweka huku juu.
Sina maana hiyo.
Kumbe
Maana yangu ni kwamba hii nyumba ni yule ndugu yako Mkweche tumemkuta au hatujamkuta?
Mkwacha hapa ameondoka. Mkwacha hapa ameondoka, tumezinguana zinguana na sidhani kama atarudi tena kwenye nyumba yangu.
Nyumba yako. Sasa bwana, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama hii nyumba ni yako, bwana Mkweche amekuja katika ofisi yetu ya mikopo, ameomba mkopo na mimi nimemsaidia mkopo wa shilingi milioni 2. Hati ya hii nyumba ndo akaleta kama mzamana katika ofisi yetu.
Niache.
Umeshaelewa vizuri?
Kakaleta nini?
Hati.
Hati.
Unasemaje wewe?
Nasema na mdomo pua inanungunika. Na picha ya nyumba yako sisi tumepiga hivi.
Nendeni zenu huko nyinyi wajinga nini? Nyumba ni ya kwangu mimi, nimejengwa kwa mkono wangu.
Anasema
Hawezi kusema Mkwacha eti nyumba yake kati Mkwacha mimi ni rafiki yangu nimempangisha kama umaridadi tu eti umaridadi. Kama ujirani wema tu ushikaji yani.
ndio anasema hivi, hii nyumba yako sasa hivi picha tushaipiga ipo katika mitandao. Watu wa Kenya washaiona wanaitaka, watu wa Burundi wanaitaka, watu wa Buguruni wanaitaka, Rwanda wanaitaka nyumba yako. Hivyo ninavyokuambia, sisi tunakupa siku 2. Humo ndani utoe kila kilichokuwa chako. Chelewa bwana, la sivyo tukija tunapiga mnada kuanzia mali na wewe mwenyewe tukikukuta ndani pia tunakupiga mnada, tunaenda kuuza. Umeshaelewa? Tunaenda kukuuza kama mtumwa Marekani huko. Unakuwa naye Marekani mweusi kama wakina TI, TID, AT.
Sawa, sawa, na shida kwako sawa kwenda Marekani mimi nakubali. Nipelekeni Marekani muda wote, lakini hii nyumba ni ya kwangu mimi.
Kwa nilidhulumu
Nyinyi mtu anakuja na kwanza hiyo kawaletea tu kopi mwenyewe na origin nasema nimetafuta nani sijaiona.
Kamata barua.
Ah, hiyo simu.
Mpe haraka, mpe samansi wewe bwana.
Bwana sikiza bwana, wewe bwana lazima pia wewe uwe na akili. Wewe uone hata jina kwenye hiyo nani? Umeona jina limeandikwa Mkweche pale?
Hii hapa.
Sichukui barua. Sichukui barua. Nakwambia hivi unafikiri?
Wewe, kamata.
Wewe.
Nimechukua kuacha kunipiga piga bwana, unanitoa seli.
Sasa bila kukupiga utaelewa?
Sasa unaua seli za maeneo hayo. Wewe unajua kama binadamu kabisa ana damu na kuna seli hai na seli mfu.
Wewe msubiri kwa.
Sasa wewe zinapotembea kuzigonga zina, kwa sababu vijidudu vya seli ni vidogo.
Nasemaje, this is the my house, the house is this is the taasisi.
Ya.
Nyumba ipo chini ya taasisi kuanzia sasa hivi, house is here.
Ya.
Na habari ndio hiyo kwamba tunataka uondoke haraka bwana. Sawa bwana. Nitakaporudi tena nikija na kuja na fire kama vipi tunaibomoa. Tukibomoa tutapata hasara. Safari ya Marekani inakuja.
Bwana. Nina kiu mwanangu, naweza nikapata maji baridi ndani?
Sasa kama una kiu si usome kwa maji, nenda kwa mama yako mzazi akupe maji unywe mpaka uje kwangu mimi hapa. Tena niondokee, wenzako wako mbali, nitakutia mashuti. Ogopa mwili na mwili wako tofauti. Nakwambia kabisa.
Na namu ya kupigwa.
Midevu kama blasi ya chachandu. Nimekaa tangu mara kwanza najiuliza uliza huyu nani kulicheka au mgaga gigi koko. Sijamuelewa elewa. Nikana mwangalia kwa nanga sausi bushmini, make midevu mpaka imeficha sura namna sijui anakunywaje maji huyu. Hapo eti nikachukua kikombe changu nimgee maji yangu. Usipumbavu, wajinga nyie. Mmetoka huko mnaishi kwa ajili ya nyumba za watu tu, mikopo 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 inahusu nini? Mkweche mimi anifanyia masuala ya ajabu hivi. Yaani Mkweche mimi anaenda kuweka bondi nyumba yangu, mimi ananipeleka kwenye mikopo yake, sijui taasisi hivi nyumba yangu mimi. Da.
Mkwete. Da.